Amen. Watu wengi wana mtazamo tofauti tofauti kuhusu neno batiza au ubatizo, na wengine wanaamini ubatizo wa maji kidogo, wakiamini huo ndio ubatizo ulio sahihi. Wengine wanaamini ubatizo wa maji mengi, wengine wanaamini ubatizo wa mchanga, wengine wanaamini ubatizo wa moto, wengine wanaamini ubatizo aina mbalimbali. Lakini tunaenda kuangalia ubatizo ulio sahihi ni upi wa kuufuata. Yesu alibatizwa ubatizo gani? Yesu alibatizwa ubatizo gani? Maana sisi tunamfuata Yesu kwa sababu ni njia na uzima, yeye anatufikisha mbinguni. Hatuwezi kufuata kitu kingine zaidi ya huyu Yesu. Amen. Yesu anasema mimi ni njia na uzima, yeyote anayetaka kufika kwa Baba anatakiwa kupita kwangu. Basi niombe nianze na neno hili la ubatizo. Kama nilivyosema, somo linasema ubatizo, na tunaenda kuangalia ubatizo, nini maana ya ubatizo au ubatizo ni nini? Amen. Ubatizo ni agano la Mwokozi wetu Yesu Kristo kwa waamini au washirika wote waliompokea Yesu kuwa ni baba yao. Ubatizo ni ukamilisho wa wokovu. Kumbe kuokoka ni hatua ya kwanza. Kuokoka ni hatua ya kwanza. Kubatizwa ni hatua ya pili. Na kubatizwa ni uthibitisho wa wokovu uliobeba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu kuna mahali anazungumzia habari hii kwamba inatupasa kutimiza haki.